Karibu Mwanza, Mchungaji na Mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ni rahisi kwa mwanaume kuishi na mwanamke asiye na hela kwa miaka 30 na kusiwe na kelele yoyote. Narudia tena, ni rahisi kwa mwanaume kuishi na mwanamke asiye na hela wala kazi wala senti kwa miaka 30 ya ndoa na ikaitwa miaka 30 ya ndoa ya amani. Ni vigumu kwa mwanamke kuishi na mwanaume asiye na hela kwa mwezi mmoja na akabaki constant. Ni vigumu.
Kwa majina naitwa Fega Michael Mayunga, nimetoka mkoa wa Simiyu.
Kwa majina naitwa Benjamin Jeremia, natokea mkoa wa Shinyanga.
Kwa majina yangu naitwa Neema Jonathan, nimetokea Geita.
Mkoa wa Mwanza umepakana na Geita upande wa magharibi, Shinyanga na Simiyu upande wa kusini, na Mara upande wa mashariki, Ziwa Victoria, Nyanza upande wa kaskazini.
Hili eneo la Bismarck Rock, au huwezi ukaja Mwanza bila kukutana na eneo kama hili.
Bismarck Rock ni mwamba unaopatikana Ziwa Victoria katika jiji la Mwanza. Ni mwamba wa kipekee kimuonekano na unaovutia sana. Jina Bismarck lilitokana na uwepo wa sanamu ya Kijerumani ya Kansela Otto von Bismarck.
Safi sana, asante sana. Kama unavyoona Mitimingi Online TV ipo kwa ajili yako wewe ambaye unatutizama sasa hivi.
Unaangalia Mitimingi Online TV.
Kijana anakabiliwa na changamoto, lakini kupitia channel ya Mitimingi Online TV ameweza kupunguza kwamba mahusiano na kazi ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo endelea kutizama Mitimingi Online TV, bado nina wadau wengi hapa.
Naitwa Charles Abdalla Bot. Mi ni mkazi wa maeneo ya Nera pale. Kazi zangu ni hapa Kamanga. Mi ni tour guide.
Mimi ni mmoja ya mdau ambao ninafuatilia kipindi cha Dr. Mwalimu Mitimingi.
Channel ya Mitimingi watu wengi wanaipenda, hata mimi mwenyewe naipenda na izidi kuendelea. Karibuni sana hapa Mwanza.
Mkoa wa Mwanza au Rock City ni mkoa unaopendeza na wenye vivutio vingi. Kutana na mchungaji Mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mwanza akizungumza juu ya mahusiano ya upepo wa kisulisuli.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kwa jitahidi mwanaume ufanye kazi kwa bidii, upate mahali kwa kuishi, upate hela ya kulipa mahali, upate mambo yale ya msingi, uwe na uwezo wa kumtunza mkeo. Pesa ikiwa kwa mwanamke, huu ni utafiti. Pesa ikiwa kwa mwanamke kwa asilimia kubwa, huko ndiko volume itakako kuwa na sio kwa mwanaume, maana pesa ina nguvu. Pesa ina nguvu. Somebody said, kuna mtu aliwahi sema hivi, kila mwanaume ana sauti, ila pesa ndio volume ya mwanaume. Pesa zako volume yako. Kwa kila mwanamke, kila mwanaume ana sauti, ila hela, pesa ndio volume. Nataka uwe na volume kubwa kwenye ndoa, lazima uwe na cash pia. Wengine wanapendaga haya mafundisho, mchungaji unawapotosha. Mimi siwapotoshi. Mimi nawaambia ukweli. Ni rahisi kuishi, ni rahisi kwa mwanamke, ni rahisi kwa mwanaume kuishi na mwanaume, ni rahisi kwa mwanaume kuishi na mwanamke asiye na hela kwa miaka 30 na kusiwe na kelele yoyote. Narudia tena, ni rahisi kwa mwanaume kuishi na mwanamke asiye na hela wala kazi wala senti kwa miaka 30 ya ndoa na ikaitwa miaka 30 ya ndoa ya amani.
Ni vigumu kwa mwanamke kuishi na mwanaume asiye na hela kwa mwezi mmoja na akabaki constant. Ni vigumu. Ni rahisi kwa mwanaume kuishi na mwanamke asiye na hela kwa miaka 30 na wakafanya anniversary ya miaka 30 ya ndoa kwa amani na furaha bila kusikia manunguniko. Lakini ni vigumu kwa mwanaume kuishi, ni vigumu kwa mwanamke kuishi na mwanaume asiye na hela kwa mwezi mmoja. Akiomba chumvi, sina. Watoto wanakuja, nani wanaomba, nani watoto wameambiwa vitabu shuleni. Da, sina. Nani baba, tunaomba nani hela ya sukari, watoto wanatakiwa chai. Da, mke wangu sina. Ah, jamani. Sasa huu mume gani jamani? Ndio ndoa gani hii? Hapo ni mwezi tu. Hapo mwezi tu. And that is natural. That is natural. Why? Kwa sababu mwanaume hakutoka kwa mwanamke, bali mwanamke alitoka kwa mwanaume. Aliyekabidhiwa jukumu la kutunza, kufanya kazi na kutunza ni Adamu, sio Eva. Mwanzo 2:15, Mungu alimpa Adamu maagizo makubwa mawili. Akamwambia Adamu akalime na kutunza. Hakumwambia Eva, aliambiwa Adamu. Hiyo ndio sababu hata ukienda na binti au mchumba au mkeo hotelini, mkaagiza, mwanamke akaagiza chakula, lakini waiter anapoleta bili ampelekei mwanamke, anaileta kwa mwanaume. Hata kama ni mwanamke ndo amesema na kutoa outing, bili haitarudi kwa mwanamke, italetwa kwa mwanaume. Kwa hiyo wanaume, nataka niwahamasishe. Moja ya amani ya ndoa, moja ya kitu kinacholeta amani ya ndoa ni uwezo wa kulima kama alivyoambiwa Adamu akalime na kutunza. Lazima uwe na uwezo wa kufanya kazi na kumtunza mkeo na kutunza watoto. Usitunzwe wewe. Ukitunzwa wewe volume inapungua. Huna sauti, pesa zina nguvu. Mtu yeyote anayekupa hela ana nguvu juu yako. Nchi yoyote inayopokea misaada ya nje, hizo nchi zinazotoa misaada ndo zina nguvu ya hiyo nchi kuambia ondoa wafanyakazi, punguza wafanyakazi, ondoa machinga, ondoa nani. Ni hela. Mtu yote anayekupa hela unamsujudia. Sasa kama wewe unatunzwa, una volume. Una volume. Hapa nataka nimalizie na sifa tatu za mwanaume maskini. Maana anayeongea yenyewe nasema mchungaji mafundisho yake bwana anatuponda sisi wanaume. Biblia yenyewe imesema. Biblia yenyewe imesema hapa. Hapa nakupa sifa tatu za mume maskini. Mwanaume maskini, maandiko yanasema yukoje? Inapatikana kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 15. Mhubiri 9:15, maandiko yanasema hivi: basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima. Sema maskini mwenye hekima. Hii inamaanisha hata uwe na akili namna gani, hata uwe umesoma namna gani, kama una hela wewe unaitwa maskini mwenye hekima, maskini mwenye akili. Una akili nyingi lakini wewe bado nini? Maskini. Sikiliza hapa, maandiko yanasema basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake. Hapa sasa ni msomi anatumia elimu yake, msomi anatumia akili zake. Anasema naye kwa hekima yake akauokoa ule mji. Huu mji ulikuwa unaangamia, na watu wote katika huu mji hakuna aliyekuwa na ujanja wa kuuokoa, lakini akatokea maskini mmoja fukara, ana bonge la hekima. Kwa hekima yake akakomboa mji uliokuwa unaangamia, haukuangamia tena. Kumbuka ana hekima ila mfukoni hamna kitu. Maandiko yanasema akauokoa mji ule. Sikiza inayofuata. Lakini hata hivyo, yani pamoja na hayo yote, hapakuwa na mtu yeyote Aliyemkumbuka yule maskini, yule mtu maskini. Ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Sifa tatu za mwanaume maskini. Sifa ya kwanza, mwanaume maskini hakumbukwi hata kwa mema aliyowahi kutenda. According to the Bible, mwanaume maskini hakumbukwi hata kwa mema aliyowahi kuyatenda. Siku maskini ukianza, unafuta yote ya nyuma. Sifa ya pili ya maskini, mwanaume maskini, hekima ya mwanaume maskini hudharauliwa. Elimu ya mwanaume maskini hudharauliwa. Na sifa ya tatu ya mwanaume maskini, maneno ya mwanaume maskini hayasikilizwi, hayana nguvu. Hayana nguvu ya kumwambia mwanamke sitaki ufanye hiki. Hayana nguvu ya kumwambia mwanamke nataka saa 12 huko hapa, sio saa 1. Mke anakuja saa 6. Wewe umemwambia saa 12, yeye saa 6 ndo anaingia usiku. Na akifika swali lake la kwanza anakuuliza, ehe, baba nani? Baba Masanja, watoto wamekula? Umeogesha watoto? Umemtawaza yule? Saa 6 hiyo. Alafu unasimama pale kidume, niambie umetoka wapi? Anakupiga kipepsi, hebu sogea huko, pisha huko. Unamfuata, mama nani, mama nani, unijue, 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 nitakufumua fumua, nitakufumua wewe. Akamwambia unasemaje? Unasemaje? Utanifumua mimi wewe? Utanifumua mimi? Anakusogelea. Fumue. Fumue. Anajileta mpaka usoni kabisa hapa, anifumue. Wewe una nguvu za kufumua? Nifumue sasa. Fumua. Tuna nguvu za kupiga, una mikono eh? Una mikono eh? Unajua kupiga? Haya, piga sasa. Piga. Hiki kinachoongea hapa ni hela. Ni hela. Na hii inachokunyima nguvu wewe ni umaskini. Sio kwamba kweli nguvu za mkononi unazo. Na sio kwamba kumfumua uwezi, unaweza. Lakini huku mfukoni hamna kitu. Volume iko chini. Anakusogelea nifumue. Alafu unamwangalia unasema tu bahati yako. Bahati yako. Unaondoka. Bahati yako nini? Bahati yako nini? Anakufuata, anakusukuma, anakusukuma huko. Una nguvu. Kila kitu umetegemea pale. Kijana mmoja walikuwa wamechumbiana na binti yake, na huyo binti wamekaa kwenye uchumba, wanakaa pamoja, wakagombana. Lakini dada ndo anayefanya kazi, chakula ndo anayefanyia, hela za matumizi kijana anapewa. Walivyogombana akampiga mkwala na kuacha. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Si mbabaishe babaishe, wanawake wako wengi. Yule mdada akamwambia tu sawa, naomba funguo. Naomba funguo za gari. Naomba funguo za gari. Kijana akajiangalia maisha aliyozoea kudrive. Leo hii aanze kukimbizana na boda boda. Binti anamwambia naomba funguo. Naona mguu unavyocheza cheza, hizi ni hela ndio zinatingishika huko. Naomba funguo. Kijana akapiga mahesabu akaona Akamgeukia akamwambia, baby utaniwi. Baby hata utaniwi jamani, nisikutanie mara ushafanya serious. Uko utani tu baby, mimi naweza nikaenda wapi nikamwacha la Azizi kama wewe? Mdada naye, bahati yako, nijua kweli. Namalizia kwa wosia wa mama mmoja kwa kijana wake. Huyu mama alitoa wosia kwa kijana wake akamwambia, mwanangu, kama mwanaume jitahidi ufanye kazi kwa bidii ili uwe na pesa, kwa maana mwanaume asiye na pesa hupendwa na mama yake mzazi tu. Shauri wa mama huyu. Huyu mama anamuhusia kijana wake, anamwambia, mwanangu, fanya kazi. Fanya kazi kwa bidii, kwa sababu Mwanaume asiye na pesa hupendwa na mama yake mzazi tu. Vijana, tafuteni hela. Tafuteni hela kwa bidii. Msibweteke. Hawa dada wote watawakimbia. Utajikuta umebaki na mama mzazi ndo anayekukumbatia, mwanangu usijali, dunia inapita, mwanangu tulia. Wadada hawa watakukimbia. Tafuta keshi, tafuta hela, fanya kazi kwa bidii, tafuta keshi. Pesa itakupa heshima. Wasikudanganye watu wa mapenzi bwana, hata bila hela watu bora kupendana. Uongo. Uongo. Hawa dada watakupenda siku moja tu, siku ya pili watakuwa wanalalamika. Atavumilia ndio, lakini kunafika mahali, bwana mimi nimechoka. Mwanaume mwenyewe hata nguo za ndani aninunulii. Mwanaume mwenyewe hajui hata saluni naendaje. Mwanaume mwenyewe hajui hata tunakulaje. Mwanaume mwenyewe hajui hata mafuta anapakaje. Fanya kazi. Sione vyaelea vimeundwa. Naona rasta hii. Unajua bei yake hii? Unajua bei yake hii? Akikwambia hii, alikaa pale wakamsuka wakamweka hii. Zimeanguka kumi kumi kadhaa. Zimeenda hapo. Unaona anavong'aa hivi? Mafuta haya yaliyowekwa, ukienda pale ndani kuna kopo hili, kuna kopo hili, kuna kopo hili, kuna kopo hili, hiki, kuna hiki, kuna hiki. Wewe hata mafuta hujapaka leo. Mwenzako anatakiwa mafuta 10, vikopo 10. Arudi nguo. Nguo ile ile. Sisi wanaume tunadunda. Mimi jinsi zangu nikuja jinsi moja tu Mwanza. Mwanzo mwisho, siku ya kwanza toka Jumatatu ninalo hiyo. Mpaka leo narudi nalo Bongo. Lakini angekuwa mke wangu hapo. Kuna hiki, kuna hiki, kuna mafuta ya usoni, kuna mafuta ya mgongo, kuna mafuta ya kucha, kuna mafuta ya makalio, kuna mafuta ya nini. Jamani, Mungu awabariki.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.